Yo, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi nikuombe unaweza kubonyeza neno subscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu na story mbalimbali pindi pale tunapokuwekea. Bwana, sakata la Martha Mwaipaja pamoja na mdogo wake ambaye wengi tunamfahamu kama Beatrice Mwaipaja linazidi kuchukua sura mpya na linazidi kuwa kubwa sana, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana, kwa sababu kila mtu anajaribu kuzungumza lake kwenye sakata hili, wengine wakimwataki Martha Mwaipaja kwa kusema kwamba pengine kile ambacho anakifanya sasa hivi, kukaa kwake kimya, japokuwa mambo watu washayafahamu nini ambacho kinaendelea kuhusu familia yake, ni kama anakosea hivi, pengine angeamua kufanya maamuzi ili kuweza kulimaliza hili jambo, kwa sababu ukiangalia kwa heshima ambayo yuko nayo Martha katika jamii, alafu watu wamelisikia hili ambalo amelizungumza Beatrice, limewacha watu midomo wazi. Pengine mashabiki zake kila mtu anatamani afahamu Martha mwenyewe aseme chochote tu angalau ili kuyaweka mambo sawa. Lakini sasa kwa upande wa Martha, yupo huyu binti ambaye anaishi naye, ambaye kwa namna moja ama nyingine ndio amekuwa kama chanzo au sababu ya kuleta hili chokochoko au hili jambo ambalo linaendelea. Huyu binti anaitwa Joan. Martha mwenyewe anasema huyu ni binti yake, lakini sio binti wa kumzaa, ni binti ambaye anamlea tu kama mlezi. Kwa hiyo ni hivyo, yule binti anamuita Martha kama mama. Ni kitu ambacho kwa Beatrice na familia yake pamoja na mama yake ni jambo ambalo linawachukiza sana, kwa sababu anasema maisha ya Beatrice sasa hivi yanaendeshwa au yanashikiliwa na Joan, kwa sababu chochote atakachokisema Joan basi lazima Martha akifate. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Joan aliweza kuingia live mwenyewe na kuthibitisha kwamba Beatrice kuna vitu ambavyo alimfanyia dada yake na si vitu vizuri. Moja kati ya tukio kubwa sana ambalo Beatrice amelifanya, au Joan amesema kwamba Beatrice aliweza kutembea na shemeji yake ambaye ni mume wa Martha Mwaipaja. Kwa hiyo kwenye kile ambacho kilitokea siku za nyuma hadi Martha kuachana na mume wake, chanzo ni Beatrice. Kwa hiyo inabidi watu wafahamu nini ambacho kinaendelea ndani. Joan amethibitisha hilo kupitia Insta Live yake kusema kwamba Beatrice ana roho mbaya, hampendi dada yake, ila yupo kwa ajili ya mali tu. Kwa hiyo yeye kuwa karibu na Martha, pengine familia ya Martha Mwaipaja wamechukizwa, ikiwemo Beatrice. Kwa hiyo Beatrice anaona namna ambavyo Joan anapewa priority kubwa sana kwenye maisha ya Martha Mwaipaja kuliko yeye ambaye ni ndugu wa damu. Sijui kama unanielewa hapo msikilizaji, kwa sababu Martha anamlea Joan kama binti yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo anamhudumia kama mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana amemweka kipaumbele. Lakini ukirudi upande wa pili, Beatrice ni mdogo wake wa tumbo moja kama mwenyewe anavyosema. Lakini kuna vitu ambavyo Beatrice pengine havifahamu. Lakini Joan ameenda mbali zaidi na kusema kwamba Beatrice ana tamaa ya mali, kwa hiyo yupo kwa ajili ya mali. Kwa hiyo lakini Joan pia alichowahi kusema kwamba takriban siku za nyuma kuna tukio ambalo Beatrice aliweza kulifanya la kujaribu kutaka kumwekea dada yake sumu. Kwa hiyo hivyo ni moja ya vitu ambavyo sisi pengine pia tulikuwa hatuvifahamu. Lakini kwa upande wa waimbaji wa Injili wengine wamejitokeza baadhi yao kumkingia kifua Martha, lakini pia akiwemo Christina Shusho ambaye last week tuliona namna ambavyo alimkaribisha kwenye kanisa lake pale na alizungumza maneno mengi sana. Hii yote ikionyesha namna gani kwamba Christina Shusho ameungana na kumsapoti Martha Mwaipaja. Sasa hivi pressure ni kubwa sana kwa sababu kwa hiki ambacho kinaendelea, wawili hawa wote Beatrice pamoja na Martha imewachafua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu last week pia kila mmoja ameachia kazi mpya. Martha ameachia nyimbo mpya, video, lakini pia Beatrice ameachia wimbo mpya na video. Lakini hizi nyimbo zote zimekuwa haziendi kwa sababu mashabiki wamechukizwa sana, kwa sababu kama ukiangalia pia kwenye comment mbalimbali watu wamekuwa wakimshambulia sana Martha. Ndio maana watu wamesema kwamba Martha ifike wakati azungumze, kwa sababu kuendelea kukaa kimya anaendelea kuwapoteza mashabiki wake na kupoteza uaminifu kwa waumini wengine ambao wanaamini kupitia yeye au wanabarikiwa kupitia nyimbo zake. Kwa hiyo kukaa kwake kimya sio jambo zuri. Ifike time Martha mwenyewe aongee, aweke wazi pengine nini ambacho kinaendelea. Inawezekana sisi tukawa tunamhukumu Kwa haya mambo ambayo tunayasikia, lakini ukute familia yake kuna mambo mazito ambayo wameweza kumfanyia, lakini hatujui pia Beatrice alimfanyia nini dada yake. Ndio maana Joan akasema kwamba Beatrice ndiyo chanzo cha ndoa ya mama yake kuvunjika ambaye ni Martha Mwaipaja. Lakini tangu litokee hilo tukio, Martha mwenyewe hakuwahi kulispread au kulisambaza au kusema kwa chombo cha habari kwamba mdogo wangu pengine ndio chanzo cha ndoa yake kuvunjika na nini. Lakini anaonekana Martha ni mtu ambaye ana kifua, tunaweza tukasema kwamba anakaba, anakutana na mambo mazito lakini anapambana nayo mwenyewe, anajaribu kuyaweka katika moyo, azungumzi na mtu. Kwa hiyo watu wamemshauri sasa hivi ifike wakati ili kulimaliza hili ambalo linaendelea, basi aweze kujitokeza hadharani, ikiwezekana kama ataita press aweze kuzungumza ili mradi kuyamaliza ya mambo. Lakini sasa hivi tumeambiwa situation ambayo anapitia Beatrice, yupo katika hali mbaya sana, yuko na stress kwa sababu anajutia kile ambacho amekifanya. Pengine siku zote tunasema kwamba mdomo ulimponza kichwa. Inawezekana neno lako dogo unalolitamka leo unaweza ukalichukua kwa udogo, lakini mwisho wa siku linaweza kuleta madhara makubwa sana. Ndio kitu ambacho amekifanya Beatrice. Haku expect pengine haya mambo yangekuwa makubwa kiasi hiki, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa makubwa, lakini upande mmoja au upande wa pili ni kama wamejidhalilisha familia yao. Yaani sio vitu ambavyo vizuri, kwa sababu ukiangalia maisha ambayo anaishi yule mama na ukimwangalia Beatrice mwenyewe maisha ambayo yuko nayo pia ni mtu fulani anaonekana amejipata. So kumsukumia tu mzigo kwa Martha tu, Martha anisaidie, anisaidie. Beatrice pia anaweza kumsaidia mama yake. Kwa nini yeye mwenyewe ajizungumzie kumsaidia mama yake? Kwa hiyo sometimes tujifunze jamani, mdomo huu au ulimi kiungo kimoja ambacho ni hatari sana. Unaweza ukalopoka neno leo, lakini haujui kesho yake linaweza kuleta madhara makubwa kiasi gani kwa mwanadamu mwenzako.